Siku tutaposikia parapanda ya Mungu ikiita wateule wa Bwana, oh, ndipo tutaposikia utukufu wa Mungu na kumlaki Bwana mawinguni. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tumejengwa, tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kweli katika mashindano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Nuru inapoingia, giza linatoweka, nasi tu nuru kwa walio gizani. Maandiko yanasema walio na hekima watang'ara kama nuru ya giza. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Oh, tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tumejengwa, tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mashindano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tumejengwa, tumejengwa si kwa jengo la miti na udongo, bali tumejengwa katika Yesu. Ni mwamba imara kwetu katika mashindano, na tena jiwe kuu la pembeni. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo milele na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Tutaimba, tutaimba wimbo wa mwana kondoo na kufurahi na Bwana. Tutakaribishwa kwake, tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi.
Na taji
Nuru inapoingia, giza linatoweka, nasi tu nuru kwa walio gizani. Oh, maandiko yanasema walio na hekima watang'ara kama nuru ya jua. Tutaimba, tutaimba mwana kondoo milele kufurahi na Bwana.
na
Tutakaribishwa kwake Na taji tutavikwa, na Mungu atafuta kila chozi. Haleluya. Ipo siku Mungu atavuta kila chozi. Tunaona watu wanapitia maisha ya shida, maisha ya tabu. Kristo imekuwa kama vile sisi ambao tunasikia matatizo ya watu katika masikio yetu. Kuna watu wanapitia tabu kali zaidi kwa ajili ya Yesu. Kuna wanawake wameachwa na waume zao kwa ajili ya Yesu. Kuna mama mmoja ameniita Tanzania, anasema ya kwamba mme wake anasema akiendelea kwenda kanisani, kanisa hizi za walokole, atamuua. Kuna mama mwingine aliniita akasema mme wake amesema anataka avae suruali na aweke vipodozi. Kama havai suruali na kuvaa mini atamfukuza. You see, watu wanapitia nini? Shida. Lakini ipo siku tutafutwa machozi. Na Ukristo wote ni msalaba. Lazima kuubeba wa kwako, kupambana. Mimi nasemaga daima, raha ya Ukristo nzuri kamili, ile raha kamili inaanza unapotoka katika dunia ya wanadamu. Yaani ile siku unakufa pa, ndo siku sasa unaanza sikia raha nzuri zaidi ya Ukristo. Kwa hiyo Ukristo ni kupambana vita ungali duniani. Ukifa ndo utaona mambo bayana. Kwa hiyo hapa wakati tungali duniani ni kuendelea kuomba Mungu atusaidie ili tumalize mwendo salama. Ujumbe huu Bwana siwezi bila wewe, siwezi. Majaribu haya Bwana siwezi, siwezi bila wewe Bwana, oh, siwezi. Msalaba huu Bwana siwezi, siwezi bila wewe Bwana, siwezi. O Kristo Bwana, siwezi, siwezi bila wewe Bwana, siwezi. Uniongoze, uniongoze e Bwana, popote, popote nienda, hata siku, hata siku ile ya mwisho, tajire, tajire, uniongoze, uniongoze, uniongoze Bwana, Bwana Yesu, popote niendapo, hata siku, hata siku, tajire, tajire nipate. Na neno hili Bwana siwezi, siwezi bila wewe Bwana, siwezi. Majaribu haya Bwana siwezi, siwezi bila wewe Bwana, siwezi. Msalaba huu Bwana siwezi bila wewe Bwana, uniongoze, uniongoze Bwana Yesu wangu popote niendapo, hata siku, hata siku ile ya tajire
mwisho, nipate.
Uniongoze, uniongoze Bwana, Bwana wangu popote
Uniongoze niendapo,
hata siku,
hata siku
ile
ya mwisho,
taji ile nipate.
Unapoona majaribu ambayo watu wanapitia, ndio sasa unaelewa maana ya Mtume Paulo kusema nimepigana vita vizuri na nimevimaliza. Là vous comprendrez maintenant que ni vita. Na unapoona mtu anaokoka, kuliko kumpa maua unamwambia karibu. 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 Hey. Unaona watu ambao tuwaga tunabatiza, wakati mwingine unaona unasema rohoni, huyu dogo kama angelijua huko angelijua kuko aje, labda singilikuya lwake banduku. Lakini basi ndo hivyo, ni Mungu anapigania watu wake. Uzuri wa Ukristo ni kwamba ukiokoka Mungu anakupigania. Lakini isingekuwa Mungu kupigania watu, sijue kama kuku mtu angeokoka. Yani I don't think so. Watu wanapitia shida, watu wanapitia tabu, mpaka mtu anafika hatua anajuta kuokoka. Anasema labda ningejua nisingeokoka. Lakini Mungu tena anakuja na faraja iliyo ya ajabu, kiasi kwamba yule aliyejuta anapata raha na furaha na nguvu za kusonga na safari. Na katika haya majaribu, shida na tabu ambazo tunapitia katika Ukristo, inatufundisha pia kuelewa ya kwamba hatuko jinsi tulivyo kwa nguvu zetu, tuko jinsi tulivyo kwa neema. Na mimi hili nifundisha kitu kimoja, I don't force anything anymore. Yaani ile kuforce vitu nilishaga. Yaani niliisha. I don't force anything. Kile ambacho Mungu anatarajia kitakuwa changu, kitakuwa changu. Na silazimishi kitu chochote. Yaani mimi nishabaki hapa, ukinipenda unipende, unipendi I don't care. Na ninakuhamasisha kwambia ni haki yako wewe kunichukia, songa mbele. Unitukane sawa, usinitukane sawa. Ukuje kuniangalia sawa, usikuje kuniangalia sawa. Unipe sawa, usinipe sawa. Silaumu mtu, situkane mtu, I don't force anyone. I just live, na ninaamini Mungu atanitetea na kilicho changu nitakipata. Na hii inatupa picha ya kujua ya kwamba kweli tukijiachilia kwa Mungu, Mungu mwenyewe anatupigania. Amen. Jalishi majaribu, jalishi shida. Unaona mpaka sana najiuliza Benjamin alivunjika vunjika aje? Jusqu'à présent je n'ai pas la réponse. Sababu mtu kufika pale kuskalia tatu tu na kuvunjika, kuvunjika tena kuvunjikia mkono hapo. Ta, comment cela est arrivé? Mtoto wangu kuvunjika mkono. Koma. Alisukumwa na mapepo nyuma akaanguka mpaka mkono uvunjike. Unajiuliza maswali kichwani, unakosa majibu. Yaani unaenda huku vita, unakuja huku vita, unaenda kule vita, unakuja nyuma vita. Lakini ukija katikati unakuta Yesu. Na ndio maana njia nzuri ni kuachia Mungu mizigo yote. Ukiachia Mungu mizigo yote, Mungu atakupigania. Na hii imesaidia vya kutosha kushauria watu wengi wajue ya kwamba shida wanazozipitia Mungu atawafuta machozi. Amen. Leo nimetaka tuongee kidogo kuhusu habari za Yesu. Sawa? Labda mtu anaweza akawaulize hivi, mtu akiwauliza njiani Yesu ni nani, mnaweza mkamjibuje? Kwa mfano jina, pakikuuliza Yesu ni nani, wewe unaweza jibu namna gani?
Yesu ndiye Mungu.
Basi unaishia hapo. Christina, wakikuuliza Yesu ni nani, unajibu aje?
Njia ya uzima.
Njia ya uzima. Stany, wakikuuliza Yesu ni nani?
Juu Yesu ndio Mungu na yeye ndio neno.
Yesu ndio Mungu na yeye ndio neno.
Biadu, wakikuuliza Yesu ni nani utajibu aje?
Ni yeye yule.
Utajibu ni yeye yule jana leo hata milele.
Eh.
Okay. Niwape njia rahisi ya kujibu watu Yesu ni nani. Sawa? Mtu akikuuliza Yesu ni nani, unamjibia hivi. Unamuuliza, unajua kuko kitu kinaitwa fidia kwa Kiswahili. Unajua fidia? Fidia ndo ile kama vile mtu alikuwa anafungwa. Sawa? Alafu kunahitajika pesa fulani ili ule mtu afunguliwe. So zile pesa ambazo zinahitajika ili ule mtu afunguliwe ndo zinaitwa fidia kwa lugha ya Kiswahili. Ni kama vile mtu anakuja iba mtoto hapa, anakimbia naye porini. Alafu anapiga simu anasema tumeiba mtoto wako fulani, ila kwa kumfungua tunaomba $2,000. So ile $2,000 ili mtoto wangu afunguliwe, ile pesa ndio inaitwa fidia. Mnaelewa fidia ni nini? Kwa hiyo fidia ndo zile pesa au kile kitu ambacho kinatolewa ili yule mtu aliye kifungoni aweze kufunguliwa. Sasa iko hivi, mwanadamu aliingia kifungoni baada ya yeye kuharibu mipango ya Mungu. Akaingia kifungoni, na hicho kifungo chake kilikuwa ni kifungo cha kufa kulingana na neno la Mungu tena, sababu Biblia ndio inasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Kwa hiyo Mungu aliweka plan, akamuumba mwanadamu, akampa neno, akamfundisha neno. Kila jioni alishuka katika shamba la Edeni kuja kuzungumza na yeye. Akamwambia, rafiki yangu, wewe nimekuumba lakini ni 1, 2, 3. Ufanye hiki, usifanye hiki. Ufanye hiki, usifanye hiki. Lakini ukifanya hiki utakufa. Sawa rafiki yangu? Aseme sawa mzee. Lakini baada ya Mungu kufanya hayo yote, huyo huyo mwanadamu tena akakosea, akaribu mipango yote, akaribu shughuli zote, kila kitu walichokipanga yeye akafanya nini? Akaribu. Na adhabu ya kuharibu hivyo ni kifo. Kwa hiyo Mungu akaona moja kwa moja haki yangu au sheria niliyoweka mimi imeisha mhukumu huyu mwanadamu kifo. Sawa? Uone maajabu ya Mungu. Baada ya Mungu kuona kwamba yule mwanadamu ameshahukumiwa kifo, yeye Mungu tena akatoa mtoto wake ili aje afe kwenye nafasi ya yule mwanadamu.
Mwanadamu.
C'est là où ni hapo ndo mambo yanakuwa complicated. Yaani kuna mtu amekukosea, kuna mtu amenikosea mimi. Mnaelewa hiyo vizuri eh? Kuna mtu amenikosea mimi. Ule mtu aliyenikosea mimi akafungwa. Na kifungo chake ni kifungo cha maisha. Lakini mimi tena ambaye nilikosewa, ninatoa mtoto wangu aende afe kwenye nafasi ya yule aliyenikosea. Unaona, inaeleweka hiyo? So unaona kwa akili za kibinadamu ni kama vile haieleweki. Wewe ulinikosea mimi, tulikaa chini mimi na wewe, tukaplan, tukaweka sheria, tukasema bwana, ukifanya hiki utakufa. Sawa sawa, nitakufa. Usiguse hapa, ukigusa hapa sawa. Tukamaliza. Wewe ukakosea, ukakosea, maana yake wewe unastahili kifo. Lakini mimi niliyekosewa tena, mimi niliyefanya nini? Niliyekosewa, nikatoa tena mtoto wangu aje afe kwenye nafasi ya wewe uliyekosea. Mtoto wangu ambaye hana kosa hata hii. Mtoto wangu ambaye hakuhusika kwenye makosa yako. Mtoto wangu ambaye hana kosa hata moja. Mimi nikamtoa ili aje afe kwenye makosa yako wewe. Na kweli mtoto wangu akaja na akauawa kwenye makosa yako wewe. Hivi mnasikia vizuri eh? Kwa hiyo akawa kama vile fidia ili kwamba wewe usiuawe. Yeye akaja afe ili wewe usiuawe. Kwa Hiyo mtu akikuuliza Yesu ni nani, umwambie Yesu ndiye aliyekufa ili wewe uishi. Yesu ni nani? Mwambie Yesu ni madhihirisho ya upendo wa Mungu, uwe jinsi ulivyo. Yaani wewe uwe jinsi ulivyo leo, upumue, utembee, unywe pombe, ni kwa sababu kuna mtu alikufa kwa ajili yako. Yaani wewe uishi jinsi unavyoishi leo ni kwa sababu Yesu alikufa kwa ajili yako. Ni masasa hiyo?
Eh.
Mbona masasa iko mingi? Basi tuishie hapa. Tuingie mu maombi.
Wewe mwenyewe.
Hizo ni risasi mbaya.
Eh? Mwenezi mwenyewe kuchini.
Wewe mwenyewe.
Mufunge milango. Hii nchi ya masasa kila siku masasa. We zimisha hiyo video hapo.